Kiasi cha watu milioni 257 barani Afrika wanakabiliwa na njaa kulingana na ripoti ya shirika la kimataifa la World Vision, ikiwa ni asilimia 20 ya watu Afrika. Sababu ya bara Afrika kukabiliwa na njaa ni mabadiliko ya tabia nchi, mizozo, ufukara na kukosa kuwekeza katika kilimo. Na ili kuongeza chakula, wanasayansi wamekuja na njia mbalimbali za sayansi ya kisasa ya kilimo. Karibu katika makala ya Mtu na Mazingira, leo tukiangazia kilimo cha ndizi kwa njia ya sayansi ya kisasa, kwa kimombo ikifahamika kama plant tissue culture. Jina langu ni Faiz Musa. Sayansi ya kisasa inayotumika katika kilimo ni kuotesha miche kwa kuchukua vinasaba vya miti mbalimbali na kuvikuza katika mabakuli ama chupa kwa kutumia kemikali mbalimbali ili kupata miche ambayo baadaye hupandwa shambani. Mfano wake ni kama ile njia ya kizamani ya kupandikiza miti, ila kwa hii ni seli ambazo zinapandikizwa bila kutumia mbegu wala njia ile ya pollination. Mzomba Mgandi Ngala ni mkulima katika eneo la Mazeras, kaunti ya Kilifi. Anaeleza kwamba migomba inayokuzwa kwa njia ya kisayansi ina mazao mengi.
Huu ukulima wa ndizi za tissue culture, ukilima kwa ule utaratibu unaohitajika, ni ukulima ambao unaweza kupatia kipato kizuri, maana unahitaji uzingatie mbolea, pia viwango vya maji na pia hata usafi wa hiyo miti yenyewe. Tofauti ya migomba ya kawaida na tissue culture ni kwamba migomba ya kawaida huwa haitoi ndizi kubwa na haitoi ndizi nyingi, lakini tissue culture inatoa ndizi nyingi, inaweza toa chana kama 14 ama zaidi. Pia ndizi zake ni kubwa na pia kuiva kwake inavutia.
Wakati mwingine wataalamu wanatumia majani, maua, shina la mti ama mizizi kuvichanganya kitaalamu na kuviotesha ili kupata mmea mpya baada ya kupata virutubisho vinavyohitajika. Anavyoeleza Mganda ni kwamba migomba ya namna hii inahitaji matunzo makubwa na upanzi wake pia una utaratibu na vipimo vya namna gani shimo lichimbwe.
Mgomba tissue culture kuna vitu ambavyo unastahili kuzingatia. Unaangalia sehemu ambayo iko maji maji ama tambarare, pia yenye udongo ambao una rutuba. Unahitaji uwe na mbolea ya ng'ombe ama ya mbuzi ama hata ukipata mbolea ya sungura pia ama hata mbolea ya kuku. Utachimba mashimo ambayo yana upana wa futi 2 kwa 2 ama zaidi, pengine 3 kwa 3, 4 kwa 4, alafu kina pia futi 2. Haya, ukipanda mgomba pia inahitaji utunze. Pia kuna madawa unaweza weka ya kukinga wadudu wasishambulie. Ni muhimu kwa sababu huwa kuna wadudu hushambulia kama banana weevil na wadudu wengineo.
Mmea unaokuzwa kupitia mbinu hii ya sayansi ya kisasa una uwezo wa kutoa mazao maradufu na kwa muda mfupi sana, tofauti na migomba kawaida. Ila vile vile mimea hii inahitaji kazi ya ziada kuitunza, na vile vile iwapo ardhi ya kilimo sio sahihi, basi mimea hii haitaweza kumudu kujikinga na maradhi. Kulingana na hali ya hewa eneo la pwani, upanzi wa migomba ya kisayansi inafanya vizuri, ila pia mkulima awe na bidii ya kuimwagia maji wakati wa kiangazi ili kuipa uhai.
Tissue culture unakuwa haraka na unazaa haraka pia kushinda mgomba wa kawaida, maana ukipanda ndani ya miezi 6 au 7 unaanza kutoa ndizi. Hii migomba mingine unaweza kaa nao mwaka mzima. Pia hata kama wategemea mvua kwa tissue culture, unaweza panda mapema ile mwezi wa 3. Ukifika wakati wa mvua za vuli ukapata ndizi, lakini kwa kawaida ukipanda mwakani mpaka mwakani ndio utapata ndizi. Kibiashara mgomba tissue culture unaweza kufanya vizuri na ukakupa mapato mazuri. Hii tissue culture huwa inakabiliwa haraka na magonjwa, lakini ya hii migomba asili pia ukiwa na sehemu waweza itenga ya hiyo migomba asili ni mizuri kwa sababu inastahimili magonjwa.
Katika eneo la Baringo, mkulima wa ndizi ambaye pia anakuza mbegu za migomba kupitia mbinu hii ya kisasa, Joyce Macharia, anaeleza kwamba mmea wa mgomba hauna kazi kubwa ya kuboreshwa na kupata ndizi za kisasa. Anaeleza kwamba katika kutengeneza mbegu hawaongezi vitu vyovyote kando na migomba miwili tofauti inayochanganywa na kukuzwa vyema kwa mbolea.
Tissue culture is basically
Utengenezaji wa mbegu za migomba kwa njia ya tissue culture ni kuchukua migomba miwili na kuikuza kwa mwezi, chakula chake kikiwa ni mbolea. Kisha inahifadhiwa katika majagi maalum ndani ya maabara, kisha Tunapata mbegu kiasi cha 1,000. Kisha tutaitoa katika majagi hayo na kupanda kila mmoja katika sehemu maalum, kuisubiri kukazana na kuwa tayari kupandwa mashambani.
And then we plant them individually in these trays.
Mtaalamu wa kilimo Amar Musaji nchini Tanzania anasema kwamba miche ya migomba inabidi kukuzwa katika maabara maalum ili kupata joto la wastani linalohitajika na vile vile kuilinda na wadudu waharibifu.
Ile vitu vyote wa kutayarisha mimea yenyewe ni kazi yetu na tunafanya sisi, ili tunarahisisha kazi kwa ajili ya wakulima wanunue tu hizi ndizi na waingize kwenye shamba, waendeleze kazi zao wanavyofanya za kawaida, na itatoa mazao ni zaidi kuliko cha kawaida.
Uoteshaji huu wa migomba katika maabara unahakikisha kupatikana kwa wingi hata zaidi ya laki ya miche ya migomba, hasa kwa yule anayetaka kuanza biashara ya ndizi mbalimbali kama ndizi za mkono wa tembo, kojozi, ndizi za Kimalindi na kadhalika. Amara anathibitisha kutumika kwa mbinu hizi katika mataifa mbalimbali ulimwenguni.
Mimea zetu zimefahamika duniani. Ukimwambia mtu akitokea for example Costa Rica au Latin America au hata South Africa au hata ukienda Asia, ukimwambia mtu wa Thailand kwamba unaotesha ndizi aina William au Grand Nain, atajua aina gani unachootesha, faida zake ni nini. Kama wewe ni mkulima, hauna haja kujieleza zaidi.
Msikilizaji, unaweza kushangaa ukadhani ndizi hizi ni gani? Ndizi hizi kwa sasa zinapatikana kwa wingi mijini. Vile vile hata kwako nyumbani unaweza ukapanda ndizi hizo. Muhimu uzingatie taratibu ambazo zinaelezwa, ambazo hazihitaji elimu ya shahada ya Ulaya wala Arabuni. Unachohitajika kuanza kuotesha miche ya migomba na kubuni shamba lako la ndizi unazozipenda ni jiko la joto, yaani microwave, kemikali ya kublichi, chupa, vile vile maji, siki, na hapo utaweza kufuata taratibu zinazohitajika na kuingia katika ukulima wa kisasa. Mwisho wa makala haya, imekuwa mtayarishi na msimulizi Faiz Musa.